Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Nawaitu at-ta'alluma wat-ta'lim wat-tadhakkura wat-tadhkir wan-naf'a wal-intifa' wal-ifada wal-istifada wal-hatha ala at-tamassuki bi kitabillahi wa sunnati rasulihi wad-du'a ila al-huda wad-dilalata ala al-khair ibtigha'a wajhi Allah wa qurbihi wa thawabihi subhanahu wa ta'ala. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. قال تعالى في محكم تنزيله: إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا. وقال صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم: من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين. وقال أيضا: صلوا كما رأيتموني أصلي. وبعد. So we've reached in this series of classes katika kuzungumzia nguzo za swala. And we've talked about nguzo ya kwanza, an-niyya, the intention. And we can see that it's very important. It took a majority of the time of the previous class. So we have to be very careful, as all our actions are judged by our intentions. All our actions are judged by our intentions. Now, the second pillar, athani, takbiratul ihram. The second pillar of salah is the takbira. Is the takbira of getting into the prayer. Hii ni pillar. Zile takbira zingine zitakuja kutaka kurukuu, kutaka kusujudu, zile zote ni sunna. But this specific takbira ni wajibu. This is a must. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. The Prophet sallallahu alayhi wa alihi wasallam said, tahrimuha takbir. Tahrimuha at-takbir. Yani kuingia kwa swala ni kwa nini? Ni kwa takbir. Ni kule kusema Allahu Akbar. Takbiratul ihram yenyewe ni kusema Allahu Akbar. We have to pronounce it in such a manner. And we are going to mention some of the conditions because very many people make very grave mistakes concerning the takbiratul ihram. We have to be very careful. So the first thing that we have to clarify or notify each other about is, amongst the conditions of the takbiratul ihram, we have to pronounce it. It is a must for us to pronounce the takbiratul ihram. You have to pronounce it in a way that you can hear yourself. Huh? So you can whisper, but you have to hear yourself. Lazima ujisikie. Tamam? Eh? Min shuruti التكبيرة أن يسمع نفسه. You have to hear yourself. Or we can say you have to hear yourself if there are no external distractions. For example, msikiti uko barabarani ama mtu anaswali barabarani na kuna magari yanapita, ama ni mahali pako industrial, kuna sauti nje, industries na vitu kama hizo, mpaka inazuia mtu kujisikia mwenyewe, ama labda imamu anasoma Fatiha or something like that. Kwa hivyo mtu hawezi kujisikia. There is no problem. As long as zile sauti zikiondolewa ataweza kujisikia ama angeweza kujisikia. So if you can hear yourself when there are no distractions, that takbira is okay. So the condition is to be able to hear yourself considering the distractions zikiwa hazipo. If there are no distractions. Yani kukiwa na distraction ukashindwa kujisikia, lakini umetoa sauti kwa namna ambayo kusinge kuwa na zile distractions ungejisikia, basi takbira iko valid, iko sawa. Tamam? So it is not enough to say the takbira with the heart. Vile watu wengine wanafanya, shafika msikitini, mtaona mdomo amefunga, hata hajatoa sauti, mdomo amefunga, hajatamka. Kisha when asked he says, nimesema kwa moyo. No, it's not enough. It is not enough. Lazima itamkwe. And we are going to talk about 5 pillars of Salah. Yani we are going to talk about the 13 pillars that we've mentioned. 5 of these pillars zinaitwa pillars ambazo zinatamkwa, pillars za kuzungumza. These pillars zote tano lazima zitamkwe kwa namna ambayo mtu atajisikia. Takbiratul ihram, Fatiha, tashahud, kumswalia Bwana Mtume na kutoa salamu. These 5 things lazima mtu atoe sauti kwa namna ambayo ataweza kujisikia if there were no distractions.
Tamam, this is very important. Watu wengi wanaingia katika swala kisha anafunga mdomo. Ukimuuliza mbona usomi Fatiha, anakuambia nimesoma kwa moyo. It is not enough. Qira'atul Fatiha as inshallah itakuja. So turudi katika takbiratul ihram inshallah. Kitu cha kwanza, it is a must for one to hear himself saying the takbira. It's not enough just to say the takbira hivi hivi, yani from the heart. That's the first thing. The second thing is that it should be while the musalli is standing. Yule mwenye kuswali anafaa kuwa amesimama. He has to say the takbira while standing. Eh? Taban, this is if he is able. Kama ni mtu ako able, lazima alete takbiratul ihram akiwa amesimama. Tamam. Watu wengine, mtu sometimes someone comes to the mosque and finds the imam at ruku. Imamu amerukuu. Mtu anataka kupata ile rakaa. Anataka kuwahi rakaa. Anafanyaje? Au yafanyaje? Allahu Akbar. Yani anasema takbira wakati ameanza kurukuu. So part of the takbira inakuwa na yeye amerukuu. This is not enough. Lazima alete takbira yote na yeye amesimama. So when one, for example, this is the musalli, just an example. Amekuja amempata imam amerukuu. So anataka kwa sababu anataka kupata rakaa, anaharakisha Allahu Akbar. Yani ile takbira moja anasema Allahu Akbar. Yule mtu bado hajaingia katika swala na swala haiswihi. You have to be very careful. Hii ni nguzo, na hizi nguzo moja tu ikipungua basi hakuna nini? Hakuna swala. Tamam? So we have to be very yani attentive and careful. Mtu akija aseme Allahu Akbar akiwa amesimama kisha arukuu. Ile kuleta takbira ya pili ile ni sunna, haina shida. Lakini ile ya kwanza lazima akusudie ni nini? Ni takbira ya ihram. Asikusudie ni takbira ya kurukuu, la, lakini lazima akusudie kuwa ni takbira ya nini? Ya ihram. Hii mara nyingi inatokea, this happens a lot, a lot, a lot. If one is among us the ma'mumin. Mtu ni ma'mum, ni katika ma'mum, anataka kupata raka ndo anafanya hivi. So we have to be very careful with that. Yani it's a must for it to for the musalli, for the one praying, to say the takbira while standing. Tamam. And la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. If one finds the imam standing or finds the imam maybe in sujud, the person, or even in ruku' or i'tidal, the person must say the first takbira, takbiratul ihram. Then he joins the imam in the specific pillar that the imam is in. Umekuja umempata imamu amesujud. You have to say Allahu Akbar ya kuingia katika swala. Then after that una sujud. Okay, this is also something we had to clarify. Now, another point that we are going to talk about is this might also happen, especially considering our times. Some people are not really qualified to lead the prayer, and they don't really know how to lead the prayer, but they lead people. Subhanallah. Hakadha. The Prophet said this is among us the signs of Qiyamah. When you see people who are not deserving of a certain position, na wanapewa ile position. Bwana Mtume alisema hii ni katika signs za Qiyama. Almuhim, the ma'mum, the one who is praying behind the imam, takbira yake inafaa kukuja after takbira ya imam. His takbiratul ihram should be delayed. Inafaa kukuwa delayed mpaka baada ya takbira ya imamu. For example, the imam says, Allahu Akbar. The ma'muma should wait mpaka imamu amalize takbira yake ndo yeye aseme Allahu Akbar. Watu wengi, lilasaf, very many people, huh? Imam is saying Allahu Akbar. You see, some of the ma'mumin, they've already said Allahu Akbar. In such a scenario, salah, the salah is not valid. In such a scenario, ile swala hata haijafungika. Yani tunasema yule mtu aslan hata hajaingia kwenye swala. Huh? So this is something we also have to be really careful. Huh? Wengi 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 katika wanaoswali jamaa utaona kihakika hana swala aslan, hana swala, ni kama hajaswali. Huh? Lazima, it's a must, it's a condition for the takbira of the ma'mum to come, to be delayed till after the takbira of the imam. Lazima imamu amalize takbira yake, tena amalize, si ati angoja imamu akishafika akbar na yeye anasema Allahu Akbar. La, lazima angoje mpaka imamu amalize nini? Takbira yake.
And why did I say that some of the imams are the reasons for this confusion or this mistake? Is that some imams prolong the takbiratul ihram. They prolong it. Wanairefusha, wanaivuta sana. Allahu Akbar, anavuta sana. No. The sunnah is to make it very precise, short and precise. Mtu akiwa anaingia katika swala, ile takbira si ya kuvutwa sana, si sunna kuivuta sana. It is sunnah to make it precise. Unasema tu Allahu Akbar. Kuingia tu katika swala ni moja kwa moja. And this way you also help the ma'mumin, you also help the wale maamuma, wale ambao wanaswali nyuma yako, unawasaidia takbira yao iwe ni sahihi. So maimamu, hili ni jambo we have to be careful about. Naam. And amongst the conditions also, something that happens a lot, lil asaf, is we should not add the letter waw between the two words. We said that the takbira is pronounced Allahu Akbar. Some people say Allahu Akbar, Allahu Akbar. I think there's a difference. Allahu Akbar, that is the correct way. Many people or some people make a mistake of saying Allahu Akbar with a wow. Kuongeza hii wow inaharibu takbiratul ihram. Kuongeza hii wow inaharibu nini? Takbiratul ihram. Lazima mtu atamke sawa sawa, Allahu Akbar. Tamam. And we should also be careful tusivute herufi yoyote ambayo haijavutwa or tusichange any letter. Huh? Mtu anasema maybe Allah Allahu Akbar, haisihi. Huh? We should not change any letter. Lazima zile herufi za takbiratul ihram ziwe vile vile kama zilivyopokewa kutoka katika nini? Katika sunna ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hivyo tuseme Allahu Akbar. Have to be very careful on that. Naam. So these are the conditions. And amongst the things that we can also notify people on is that it is not sunnah to say the takbira loudly for the ma'mum. Mtu akiwa ni ma'mum, ni sunna alete takbira kwa sauti ndogo, a whisper, Allahu Akbar. Asiseme Allahu Akbar na yeye ni ma'mum. He will cause confusion. It is not a must, but it is sunnah. It is makruh to say the takbira loudly if you are a ma'mum. If you are alone or you are the imam, it is sunnah to raise the Naam. This is about the takbiratul ihram. Inshallah, we go to the next pillar. The next pillar, the third pillar is al-qiyamu lil-qadiri. The third pillar of salah is to stand up, to be in a standing position for the one who is able, fil fardhi. Al-qiyamu lil-qadiri fil fardhi. The one who is praying a fardh salah, mtu kama anaswali faradhi, dhuhur, asr, maghrib and the like, lazima aswali akiwa amesimama. Lazima aswali akiwa amesimama. Tamam. This is a must. And there are very many interesting issues or points concerning the takbiratul ihram that many people ignore. Subhanallah. But tutaulizwa on the day of judgment. I've mentioned this point many times. Hii ndio ilmu ambayo tutaulizwa. The first thing ambayo wewe utaulizwa kama mwanadamu, especially kama Muislamu, utaulizwa swala yako. Utaulizwa swala yako. Tutaulizwa swala zetu. Twaswali vipi? Eh? We are honestly, sisi kama Waislamu, we are very unfair to our religious knowledge. Mtu akiwa anafanya business, atatafuta the best person to seek advice from. Lakini kama ni dini, kullu man habba wa dabba yufti. We can just Google and we'll find the answers. Subhanallah, who is the one who's put the answers there katika Google? We don't know. Wala hatujali. Lakini upande wa biashara, upande wa matibabu na vitu kama hivi, we are very careful. But the religion, we don't really care. Anyway, kila mtu atabeba masulia. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi wa la taziru waziratun wizra ukhra. Shughluna an nuballigh. We have to advise, we have to do the da'wah, but everyone is responsible for his actions. Inshallah, about the third pillar amongst the pillars of Salah is, if we are praying the fardh, for anyone who is able, he has to stand up. Tamam? And the one who is able, for example, some people unapata ni wagonjwa. They are not able.
Anasikia maumivu sana, labda anasimama lakini anasikia maumivu. Such a person anasameheka, anasamehewa. Lakini si maumivu tu yoyote, maumivu madogo, la. The pain should be such a pain that makes him lack concentration in salah. Yani a lot of pain that he cannot even concentrate. That's when we say that this person is forgiven. Anaweza kuswali kwa kuketi. And we are going to talk about those steps. Lakini what we wanted to notify each other is that anyone who is able to stand for a short time, there are some people, utaona, they've come from their homes to the masjid. They've walked 10 minutes, 5 minutes, 3 minutes. Wakifika msikitini, anachukua kiti, yuaketi. From the start of the salah, you had the, mtu ana uwezo, this person could stand for a short time, half a minute, 10 seconds. He must stand for that short time. He must stand for that short time. Kisha akianza, akijua after 10 seconds, after 30 seconds, mimi nitasikia maumivu, pale ndo anaketi. Kwa hiyo the one who can stand maybe for 1 minute, he must stand for 1 minute. Eh? The Prophet sallallahu alaihi wa alihi wasallam said, La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, idha amartukum bi shay'in, au kama qala sallallahu alaihi wasallam, idha amartukum bi shay'in fa'tu bihi mastata'tum. If I order you to do something, do it, or try to do as much as you can. Try to do as much as you can, kwa kadri ya uwezo wako. Sasa kama tumeamrishwa tuswali, tusimame muda wote, lakini huwezi kusimama muda wote, unaweza kusimama nusu dakika ama dakika moja, lazima ile dakika moja usimame. Lazima ile dakika moja usimame. Kisha ukianza kusikia maumivu, unachukua kiti, unaketi. Yani unaketi. Ama kama ni kuketi chini, ahlan wa sahlan. Mtu anaweza kuanza swala ameweka kiti, lakini si ati kuanzia mwanzo wa swala anaketi, la, lazima alete takbiratul ihram na yeye amesimama kama ana uwezo. Kwa hivyo tunajua hali zetu. Most of the people who use chairs in real sense, they can stand for about 5 to 10 seconds na hawana maumivu yoyote. And after 10 seconds ndo utaona, after 10 seconds ndo utaona labda amelemewa. Basi mtu kama huyu after 10 seconds ndo anaketi. Ama kuanza moja kwa moja kutoka mwanzo, la, haitoswihi ile swala. Ile swala haiswihi. The scholars have a qaida, they have a principle, a very general principle, wanasema la yasgutu al-maysur bil ma'sur. Yani the thing that you're able to do is not to be left out just because there's something else harder hauwezi kufanya. Kitu kigumu ambacho wewe huwezi kukifanya hakifanyi kile kitu rahisi ambacho ulikuwa waweza kukifanya, hakikiporomoshi. Ha? Hatusemi kuwa khalas, hata hii ndogo, hata kule kusimama muda mchache ambao huwezi, basi usisimame. Kwa ajili huwezi kusimama dakika 5, basi usisimame hata dakika moja. La, he must stand as much, yani kwa kadri ya uwezo wake. Tamam, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Sasa twende kwa mtu ambaye hawezi kusimama kabisa. We've known kuwa yule mwenye kuweza kusimama lazima asimame kidogo. Je, yule ambaye hawezi sasa ni mgonjwa, yuko kitandani, he's bedridden, ni mtu yuko karibu atakuwa unconscious. Mtu kama huyu atafanyaje? Eh? Such a person, the one who cannot stand, he sits. He prays while sitting. Lazima aswali kwa kuketi ikiwa hawezi kusimama. Na ataketi kwa namna anayotaka. Eh? Akitaka kuketi kwa kiti, akitaka kuketi chini, akitaka kuketi kwa kukunja miguu, akitaka kuketi tawarruk au iftirash, ataketi kwa namna anayotaka, hata akitaka kunyosha miguu. It is his choice. Tamam? Kama hawezi, if he cannot sit, then he lies on his side. Analala kwa upande wa kulia. Anaweza kutaka kulala kwa upande wa kushoto, lakini ni bora alale upande wa kulia. But he has to lie on his side. Si ati alale kwa mgongo, la. He lies on his side. Tamam? Na kama hawezi kulie on his side, labda hawezi hata kutingikwa. Akilie on his side labda ataanguka. Kwa hivyo hawezi, basi atalala kwa mgongo. Haina shida. Ataswali na amelala kwa mgongo, haina shida. Ataswali ikiwa amelala kwa mgongo. Na akilala hivi kwa mgongo, lazima ainue kichwa kidogo. Yani kuwekwe kama pilo kwa nyuma, kichwa kiinuliwe. Tamam, hiyo ni ikiwa ataswali kwa nini? Kwa mgongo, yani kwa kulala kwa mgongo. Kiswahili sisi tunasema kichalichali, kulala kichalichali. Kizungu wallahu a'lam. But you can say he can lie down facing up. Naam. If he's not able, yani huyu ni mtu sasa khalas, yuko katika hali hawezi kufanya chochote kabisa. Hawezi. Maulama wanasema basi atafanya kuswali kwa macho.
Kwa mfano atakuwa akisema Allahu Akbar, arkan ambazo zile pillars ambazo ni za kutamka atazitamka kama ana uwezo. Atasema kwa mfano Allahu Akbar, Bismillahir Rahmanir Rahim, atasoma Fatiha. Akitaka kurukuu atasema Allahu Akbar. Akitaka kufanya i'tidal kurudi, yani sami Allahu liman hamida, sema sami Allahu liman hamida. Yani atapeleka nini? Macho yake. Atapeleka macho yake. Kila akibadilisha kitendo anafungua ama anafunga, anafungua ama anafunga. The next step anafunga, the next step anafungua, the second step, hivyo mpaka mwisho. Na ikiwa hawezi hata kwa hayo macho hawezi, Yani ni mtu ameketi tu hivi, anafahamu, ukimzungumzisha afahamu, lakini ametulia tu, hawezi hata kupepesa macho. Mtu kama huyu atapitisha swala kwa moyo wake. Atakuwa anafanya istihdhar, yani anafikiria, ana imagine, yes, ana imagine kuwa sahihi amesimama, anasoma Fatiha, anarukuu na anamaliza zile nguzo zote. Kwa nini? Kwa moyo wake. Tamam. Kwa hiyo lazima swala haiporomoki, lazima kuswali. Angalia, tumetaja mpaka yule mtu ambaye yuko kitandani, bwanadamu ana akili yake, swala haiporomoki. Ni lazima mtu aswali as long as akili yake iko. As long as mtu ana akili lazima aswali, swala haiporomoki. Naam, inshallah kuna baadhi ya masaili yamebakia kuhusiana na hii nguzo, masala mamoja au mawili inshallah tutazungumzia katika darasa ijayo. Wa sallallahu ala sayidina Muhammad an-nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wallahu a'la wa a'lam.